إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا tunaendelea na barnamaji yetu hii kwa siku hii ya Jumamosi. Ni kitabu hiki kinaitwa Ujubu Taswiyati Sufufi fi Salah. Naam, katika juma lililopita, kwa wale wenye vitabu nafikiri tutakuwa sambamba, tulisimamia katika ukarasa nambari 8. Tulisimamia katika ukarasa nambari 8. Wazi? Na hadithi ya mwisho kabisa tulisoma chini hapo, angalia, walahu lafdhun akhar inda Ibn Hibban tahqiq al-Albani la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, walahu lafdhun thalith inda ad-Darimi sawu sufufakum la takhtalifu qulubukum kama fi sahih al-Jami. Tulisimamia hapa katika juma lililopita. Wazi. Kwa hivyo leo tunaondokea katika ukarasa nambari 9. Kwa nini tunataja kurasa? Kwa sababu vitabu vyote, yani kila mtu kitabu alichokuwa nacho kinafanana na mwenzio, yani hakuna mtu ambaye ana chapa tofauti, chapa zote ni aina moja. Kwa hiyo ukarasa nambari 9 tunaondokea ambapo kuna hadithi nambari 8. Hadithi nambari 8. An Anas bin Malik radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, russu sufufakum waqaribu bainaha wahadhu bil a'naq fawalladhi nafsi biyadihi inni la ara shayatina tadkhulu min khalali as-saff ka'annaha al-hadaf. Naam, akhrajahu Ibn Hibban na kasahihisha al-Albani. An Anas bin Malik radhiallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rusu sufufakum, rusu sufufakum. Neno rusu linamaanisha ya kukamatana au kushikana. Nafikiri ukisoma katika, kama sikosei, surati Saf, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale wanaopigania katika njia yake kama vile ambavyo jengo ambalo marusus limeshikana. Kushikana kwa jengo ni pale ambapo ukuta huu unakwenda kushikana na ukuta huu na ukuta huu unakwenda pembe nne, tuchukulie. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kwamba rusu sufufakum kwa Kiswahili sio tusemeje, ni shonaneni au shikamasheni safu zenu. Katika lugha ya Kiarabu imefasiriwa ni kwamba talasaqu sufufakum. Neno talasaqu natoka neno lasaq. Lasaq ni huko kushikana, au si kwa Kiswahili tutumie lugha gani? Kukamatana. Tuchukulie mfano labda ala sabili mithali, umekula kitu kinaitwa Big G, alafu itupe chini. Sasa ukiikanyaga Big G ile, basi unaondoka nayo, kama ni kiatu au nyayo. Sasa ile hali ya Big G na kiatu chako jilivyo, ndio ile inaitwa kurusu au lasik. Kwa hivyo Mtume anaagiza kwamba rusu sufufakum, shikamaneni, yani shikisheni safu zenu.
Au pia ina maana nyingine ya rasu kwa maana ya kushona, kama mfano vile mtu nguo yake imechanika, kwa hiyo anachukua uzi, anachukua na shindano, sehemu hii na sehemu hii, ndio hiyo rasu, kushona, inakamatana sehemu zile. Almuhimu, lugha ya Kiswahili kwa bahati mbaya ni lugha ambayo benki yake ya misamiati ni ndogo sana. Kwa hiyo mara nyingi neno la Kiarabu unatafuta neno gani la Kiswahili litafiti. Rusu sufufakum, basi shonaneni safu zenu, yani shikamisheni safu zenu. Waqaribu bainaha, na kurubieni, bainaha, baina hizo safu. Waqaribu, na kurubieni nyinyi mnoswali, bainaha, baina hizo safu. Kwa hiyo ina maana hapa baina ya safu na safu, kwanza zile safu zishikane baina mtu huku mbele itakuja kufafanuliwa bega lake ikae vipi na mwenziwe, mguu wake ukae vipi na mwenziwe, goti lake likae vipi na mwenziwe. Sasa hii ni shay'un akhar, lakini hii safu sasa baina safu moja na nyingine, Mtume anasema waqaribu, na kurubieni, bainaha, yani baina hizo safu, tuseme ile distance kutoka safu moja mpaka safu nyingine zikurubiane, isiyo safu moja iko hapa nyingine iko kule, alafu na nyingine ikawa zimekurubiana, alafu kuna mbili nyingine zikurubiane safu. Lakini hapa ndugu zangu Waislamu, hakukuwa na kipimo maalum. Mtume swalla salam akawa amekielekeza kule kukurubiana kwa safu, akatoa ile specific measurement kwamba safu moja na nyingine iwe masafa haya. Kivipi? Utaona watu wananyosha mkono hivi, au mjaona watu yani anakadiria kwamba ile masafa baina safu yeye aliyokuweko na yeye mwenzio iwe ni kiasi cha huu mkono hii. Hii haikuthibiti, lakini Mtume anasema tu qaribu bainaha, kurubieni bainaha, baina hizo safu. Na ukisema kwamba lazima iwe mkono huu ndio masafa ambayo ya kisheria, kuna Mtume SAW salam akatukataza kwamba la tasifu baina sawari, msipange safu ikawa ukuta au nguzo iko katikati, ikawa ile safu ikakatika. Kunabidi ima nguzo isoge iweko mbele, safu iko nyuma, au nguzo iweke nyuma, safu iko mbele. Kama mnavyoona katika msikiti wetu huu, walillahi alhamdu, nguzo tunazikwepa, na ndivyo walivyokuwa maswahaba. Ima yatakaddam au taakhar, na nguzo wanaiachilia mbalini. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba lazima iwe mkono wa mtu urefu wake ndio baina safu moja na nyingine, haya, kuna nguzo sasa tunaikwepa nguzo, sasa hiyo itapatikaniwa vipi? Almuhimu, waqaribu bainaha, na kurubieni, bainaha yani baina ya safu na safu. Wahadhu bil a'naq, wahadhu bil a'naq. Na vile vile hapa napata ukakasi kwa lugha ya Kiswahili, neno hadhu inatoka neno hadha. Hadha ni kitu kimoja na chengine vikawa sawa sawa. Mfano katika masala ya kuswali, mmoja akawa imam na mwingine maamuma. Sunna ni kwamba iwe imamu na maamuma ni hadha, yani wako wamesimama sawa sawa, na sio kwamba imamu anakuwa mbele huyu maamuma anakuwa nyuma. Hii ikiwa ni mtu mmoja amswalisha mtu mmoja peke yake, basi inakuwa ni hadha, anakaa bega kwa bega na mnyayo kwa mnyayo, lakini kuna mmoja anaswalisha. La, akianza wawili watatu, sasa pale ndo narudi nyuma, anabakia imamu mbele peke yake. Kwa hii maana ya hadha. Au ukija katika masala ya kaifia ya takbirat al-ihram, zimekuja riwaya nyingi, lakini zinaashiria kwamba Mtume SAW salam katika baadhi ya kaifia yake kwamba idha kabbara, anapoikabiri ile Allahu akbar, anainua mikono yake, yarfa'u yadayhi hadwa munkibaihi, yani inakuwa ni iko sawa sawa na nini, na mabega yake. Allahu akbar. Kwa hii hadhu bil a'naq, Kwa Kiswahili sema kwamba al-anaqi ya kusudiwa ni shingo, shingo zenu kwa maana mziweke sawa sawa, wahadhu, na ziwekeni sawa sawa al-anaq, shingo zikae sawa sawa baina shingo mmoja ya mmoja na mwingine. Akasema fa walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni, hakika yangu mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ara, bila shaka mimi naona nini? Ashayatina, mashetani. Shayatin ni jamu ya shaitani, shaitani ni singular mufrad, wakiwa wengi wanaitwa shayatin. La ara shayatina bimaana na waona mashetani, tadkhulu, wanapenya, wanaingia, min khalali safi, katika ile khalal, mianya, katika ile nafasi zilizokuwa wazi, inaitwa khalal. Nasema inni, hakika yangu mimi, la ara shayatina, na waona mashetani, tadkhulu, wakiingia, min khalali, katika mianya au katika upenyo au katika uwazi wa nini, wa safu. Ikiwa mtu kakaa hapa na mwingine kakaa huku, sasa kuna ule uwazi, kuna ile kajispesi pale kadogo, hii inaitwa khalal. Kwa hiyo shetani anapenya pale. Katika kupenya shetani anawashawishi watu katika swala yao. Ndio mara ukaona watu katika swala akianza mmoja kupiga miao ile safu nzima ile, kila ni kwamba shetani kwa sababu at-tatha'ub minash-shaytani, Mtume anasema at-tatha'ub, kupiga miao ni kunatokana na shetani. Pelelezeni sana, inapopiga miao mtu mmoja tu katika safu, basi safu nzima au nusu safu kila. Kwa hivyo anasema Mtume sallam, la arashayatina, na waona mashetani, tadkhulu, wanajipenyeza, wanaingia katika mianya, khalal saf, kaannaha alhadaf, kama kwamba ni alhadaf, yani jinsi walivyo vile wanavyoji deform, wanakuwa kama vile alhadaf. Muman alhadaf, alhadafu kwa wale wenye vitabu ikaja ikafasiriwa huku chini, sababu itarejewa hii tena. Angalia chini hapo kutoka mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kutoka chini katika ukurasa huo huo. Alhadhafu katika mabano akasema auladu dhani as-sighar, auladu dhani as-sighar ni vitoto vidogo vya kondoo, naitwa alhadhaf, kondoo wale wadogo, vitoto vile. Sasa hapa ndio kaannaha alhadhafu, ni kama vile vitoto vidogo vya kondoo vinacheza cheza. Basi anaona shetani wanaingia katika safu, katika mianya ya safu, kama vile vitoto vidogo vya kondoo vinavyopenya penya. An Anas bin Malik radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema rusu sufufakum, bimaana kwamba shonaneni safu zenu au shikamaneni safu zenu, waqaribu bainaha, na kurubieni baina hizo safu, wahadhu bil anaq, na wekeni sawa sawa ile shingo. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni la ara shayatina, bila shaka mimi nawaona mashetani, tadkhulu min khalali saf, waingia katika mianya au katika upenyo zile za safu, kaannaha, kama kwamba vile ambavyo ukiwaona wale alhadaf, yani alhadaf kukusudiwa ni mtoto mdogo wa kondoo. Kuna tafsiri nyingine nimeiona vile vile wanasema ni ghanamun sudun as-sighar, ni kondoo mweusi, ghanamun sudun sighar, vile vile inafasiriwa hivyo. Naam, akhrajahu Ibn Hibban katika rakamu hiyo na tahqiqi ya Al-Albani. Na vile vile kuna wahadhu bil aktafi, wahadhu bil aktafi, bimaana kwamba kwa Kiswahili ni kwamba wekeni mabega sawa, mabega yenu. Hadhu yani bega lako na bega la mwenziwe la mwenzako liwe sawa sawa, usawa ule.
Isiwe bega moja limechomoza la mwingine la mwingine liko nyuma. Hii ndiyo ambayo ilokusudiwa kwa mabega lako, wahadhu bil atkaf, na wekeni sawa sawa mabega. Al atkaf kwa maana katf ni bega. Kwa mwanzo tumepata al a'naq, pili tukapata al atkaf. Kwa ina maana mabega, yani shingo na mabega yawe sawa sawa, bega lako na bega la mwenzio, shingo yako na shingo ya mwenzio, wahadhu, yani ziwe ziko sawa sawa. Ama kwa upande wa mabega, mtu anaweza akaraise issue kwamba mabega itakuwaje yawe sawa? Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine ni mrefu na mwingine mfupi, mbilikimu yuko anafika hapa. Sasa haikumaanisha hiyo urefu na ufupi, inamaanisha ule usawa wa kukaa hivi na sio usawa wa urefu na ufupi. Kuna sahibi yangu mmoja tunaswali naye hapa, ni katika Ahlul Masjid. Imam anapozungumza kwamba watu wanyoshe safu kama hivi ilivyokuja riwaya bega kwa bega. Sasa yule kijana siku moja akanifuata, mrefu, akasema sasa hii bega kwa bega, mie mrefu hivi na kweli tall, kama mfano ndo mchezaji mpira kikaa center half, tall. Nikamwambia bwana, sio hivyo, sio kwa maana bega kwa bega hivyo, bega kwa bega, bega la mwenzio liwe sawa sawa, isiwe moja limechomoza, na sio swala la moja refu na mwingine mfupi. Kwa hiyo hadithi inasema wahadhu bil aktafi, kwa maana kwamba katika hali ambayo ya kusawazisha mabega na kusawazisha shingo. Sahahahu Al-Sheikh Al-Albani katika sahihi Sunan Abi Daudi na vile vile wa fi sahihi Sunan An-Nasa'i. Wa sahahahu, na hadithi hii akaisahihisha Al-Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah fi al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn. Sheikh Muqbil ibn Hadi rahimahullah alikuwa ni mtu wa hadithi, alikuwa ni muhaddith, na katika zama hizo za uhai wao alikuwa ni yeye huyu pamoja na al-Allama Sheikh al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Lakini al-Albani rahimahullah nyota yake imeng'ara zaidi, lakini Sheikh Muqbil alikuwa ni gogo katika masala ya mambo ya hadithi. Kwa hivyo mpaka akaweza wanasema wazungu aka compile hadithi sahihi lakini haziko katika Sahihi Bukhari na Muslim. Ndio akasema al-Jami'u as-sahihu ma laysa fi sahihain. Naam. Hadithi nambari 9, an Abi Umama radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu amesema qala rasul an Abi Umama radhiallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawu sufufakum. Neno hili tushalifasiri huko nyuma. Sawu sufufakum, kwa maana kwa Kiswahili kama nilivyosema lugha ya Kiswahili vocabulary zake ni very shallow, nyembamba sana kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukasema nyoosheni safu zenu kwa Kiswahili. Sawu sufufakum, au wekeni sawa safu zenu. Sawu sufufakum wahadhu baina manakibikum, na wekeni sawa, linganisheni yawe sawa, baina manakibikum, baina ya mabega yenu. Ndio ile kwamba mabega la mwenzio liwe sawa na bega la jirani yako. Wahadhu, na wekeni sawa yalingane nini, baina manakibikum, baina mabega yenu, maana mabega yenu yakawe sawa, yawe sawa sawa, isiwe moja limechomoza na jingine likawa liko limerudi nyuma katika hali ambayo haitakikani katika uswaliji. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukenda ukasali ikawa ule mbanano sasa. Nataka kufahamisha hii hadhu baina manakib, mbanano uliokuweko katika safu ni mkubwa kiasi ambacho mtu inabidi akae hivi, bega lake lichomoze mbele na mwingine na mwingine, alimradi tu anaye apate rakaa. Sasa Mtume anasema hadhu baina manakibikum, yani mabega yenu yawe sawa sawa, isiwe moja liko mbele la mwenzile lingine liko nyuma. Wahadhu baina manakibikum, na wekeni sawa baina mabega yenu.
Walinu fi aidi ikhwanikum, na lainisheni, tukana linu na tukana layin, lainisheni fi aidi ikhwanikum, katika mikono ya ndugu zenu, ikhwanikum, ndugu zenu. Walinu, na lainisheni kwa Kiswahili, fi aidi, katika mikono ya nani? Ikhwanikum, katika mikono ya ndugu zenu. Lakini hii neno linu, Sheikh Ibn Baz rahimahullah akaifasiri akasema kwamba ai idha jadhabaka akhuka lisaddil khalal, atakapokupa amri au kukujadhibisha, bimaana kukwambia ndugu yako ili uzibe mwanya, kun layinan la ta'ba, kuwa ni laini usikatae. Kwa kaifasiri hiyo walinu fi aidikum fi aidi ikhwanikum, ni kwamba ikiwa mwenzio anakuambia basi sogea hivi, sogea. Ibn Baz anasema maana yake hapa ni kwamba uwe laini, kwa maana ukubali, usikatae. Kuna watu tunaswali nao humu, ndugu zangu Waislamu, wanakuwa ni wabishi sana, na hii inawezekana ni tabia, na tabia ni kilema. Kuna watu wengine wana ubishi tu basi, anaona sasa hapa pana gap wewe na mwenzio, sasa unamwambia sogea hivi, bwana, anang'ang'ana hapo hapo, tunamvuta vuta bwana, hataki. Sasa hapa ndipo Mtume akasema walinu fi aidi ikhwanu, yani kuwa laini wakati mwenzako anapokuambia sogea hivi au sogea nyuma kidogo, sogea, uwe laini, ukubali, wala taaba. Hii ndio tafsiri alifasiri Ibn Baz rahimahullah, kun layyinan la ta'ba, akikwambia sogea nyuma kidogo ndugu yako katika safu, sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo, kun layyinan, kuwa laini kwa maana mkubalie, usio unasusupaa, ikawa mtu anajiona kwamba huyu kwa ni nani mpaka ananiambia mie nisogee nyuma, si nisogee mbele, si nini na hivi. Kun layyinan walinu fi aidi ikhwanikum. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiddul khalal, wasiddu kwa maana ya fi'lul amri jamu, wasiddul khalal, nazibeni al-khalal kwa maana mianya, ile gaps ambazo zinatokezea baina mtu na mtu. Wasiddu khalal, nazibeni mianya. Fa inna ash-shaytana, kwa sababu shetani, yadkhulu fima bainakum, aingia katikati yenu. Fima bainakum, aingia katikati yenu. Riwaya ya mwanzo, tadkhulu min khalali saff, inni la ara shayatina tadkhulu min khalali saff. Riwaya hii bwana Mtume anasema fa inna shaitana, basi hakika shetani, yadkhulu, aingia, fima bainakum, katikati yenu. Fima bainakum, katikati yenu. Shetani anajipenyeza pale ili aweze kuharibu swala zenu. Anajipenyeza bimanzilati alhadhaf, katika manzila. Tukisema manzila ni ile kaifia, anajideform, anakuwa kama mfano vile alhadhaf, yani kafasiriwa hapa kama tulivyoona ni auladu dhani sighar, ni watoto wale wa kondoo wadogo wadogo. Kwa hivyo anaingia bimanzilati alhadhaf, anaingia kama mfano vile amejigeuza, manzila, kama vile unavyoona kondoo kadogo anavyoweza kupenetrate katikati ya miguu ya watu, katikati ya nini. Sasa na shetani naye anaingia bimanzila alhadhaf, yani kama vile ambavyo unavyomuona kondoo kadogo kadogo apenya penya, na shetani naye anakuwa katika kama vile unavyomuona. Akhrajahu Imam Ahmad na kasahihisha al-Albani katika sahihi Targhib, وقال الشعيب صحيح لغيره. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallam, sawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu au nyoosheni safu zenu, wahadhu baina manakibikum, na wekeni sawa baina mabega yenu, walinu fi aidi ikhwanikum, lainisheni mikono ya ndugu zenu, wasuddu alkhalal, na zibeni saddu alkhalal, zibeni mianya, fa inna shaitana, kwa sababu shetani, yadkhulu fima bainakum, anaingia katikati yenu, bimanzilati alhadhaf, kwa manzila ya kondoo mdogo.
Naam, tunakwenda sasa katika ukarasa unaofuatia, ukarasa nambari 10, na tunaanza na hadithi vile vile nambari 10. An Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Umar mtoto wa Umar bin Khattab rahuma, qala, amesema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqimu sufuf, aqimu sufuf kwa Kiswahili kwa maana ni nyosheni safu. Aqimu sufuf, nyosheni safu. Wahadhu baina almanakib, na wekeni sawa baina mabega yenu. Wasuddu alkhalal walinu biaidi ikhwanikum. Nafsu alkalam, maneno yale yale yanajirudia. Kama utakumbuka riwaya mbili za mwanzo, maneno haya haya, isipokuwa hapa kuna maneno hili la kwanza aqimu sufuf, na haya maneno mengine ya mwisho tutayaona tofauti. Lakini hii wahadhu baina almanakib, bimaana wekeni sawa baina mabega yenu, wasaddu alkhalal, na zibeni mianya, walinu biaidi ikhwanikum, na lainisheni mikono ya ndugu zenu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tadharu furujati lishaitan, wala msiache furujati. Furujati ya kusudiwa ni zile ule nyuwazi. Amefasiri hapa chini, angalia, qala al-Mundhiri al-furujat jamu furja, wa hiya al-makan al-makanu al-khali baina al-ithnayn. Kwa hivyo furujat hii ni plural, neno singular ni furja. Nini maana furja? Akafasiri Mundhiri anasema ni wa hiya al-makan, ni ile eneo ambalo linokuwa ni al-khali, lilokuwa empty, halikuwa lime occupied, liko empty, baina al-ithnain, baina ya vitu viwili. Tuchukulie mfano hapa, nakupa mfano hapa, kuna chupa ya maji na kuna simu. Kwa hiyo hichi cha kwanza, hichi cha pili, kwa hivyo al-ithnain. Sasa baina ya vitu viwili hivi hapa pana nini? Pana uwazi. Sasa uwazi huu, yani space hii ambayo ilikuwa hakuna kitu hapa, ipo empty, empty space, hii ndio inaitwa furja, kwa Kiswahili tunasema uwazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokusudia hapa ni kwamba nyinyi msiache sehemu za wazi, wala tadharu, msiache furujati, nyuwazi, lishaitani, mkamruhusu shetani kama tulivyoona apenya. Msiache sehemu za wazi lishaitani, kwa shetani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman wasala saffan, na yeyote mwenye kuunga safu, wasalahu Allah, Allah na yeye humuunga. Waman wasala saffan, yeyote, man, yeyote mwenye kuunga safu, maana ni kwamba ikawa wewe umesimama hapa na mwingine amesimama huku, sasa tayari kuna furja, kuna uwazi hapa. Sasa wewe ukajaribu kwenda kumsogelea mwenzio ili ule uwazi usiwepo, ina maana umeunga safu. Au katika lugha nyingine vile vile ikawa mbele ya safu yako kuna uwazi, kuna furja, wewe safu yako ya nyuma ukapiga step moja, mbili, tatu, ukenda ukaziba ile sehemu, kwa ina maana umeiunga safu. Kwa hivyo Mtume anasema mtu mwenye kufanya hivi Allah naye humuunga. Sasa kumuunga huku kwa Allah anajua mwenyewe, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake. Pengine kuna disconnection na watu huwezi kabisa kabisa kukutana nao, au kila ukikutana nao lakini huwezi kupata mafumbuzo ya matatizo yako, lakini kwa sababu ya kuunga safu Allah ataleta sababu min asbab, ikawa mtu yule ambaye huwezi kukutana naye inakutana naye kwa kirahisi, au zile shida zako akazitatua kwa kirahisi. Allah amekuunga. Waman wasala safa, basi yeyote mwenye ambaye mwenye kuunga safu, wasalahu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye vile vile ni kwamba atamuunga mtu huyo. Waman qata'a safa, na yeyote mwenye kuikata safu katika safu ya swala hii, qata'ahu Allah, qata'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye humkata. Waman qata'a saffan, Na yeyote mwenye kuikata safu, qata'ahu Allah, Allah vile vile naye anamkata. Kwa hiyo safu ikawa iko imeungana, lakini ikawa wewe ukawa umekata, kwa maana ya kwamba ukajaribu kuweka gap baina wewe na mwenzio, basi tu ikawa fujo fujo zile ambazo watu wanaposwali hawajali kwamba hii safu imeungana au haikuungana. Sasa hapa ndipo ambapo Allah, ikiwa wewe hujali kuunga safu, waikata safu katika swala, naye Allah anakukatia mambo yako mbalimbali. Waman qata'a saffan qata'ahu Allah. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi wa inda an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah akhiruhu, wasahahu al-Albani katika Sahih Targhib na vile vile katika Sahih Abi Daud. Na Al-Mundhiri akawa amefasiri al-Furujat. An Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam aqimu as-sufuf, nyosheni safu, wahadhu baina al-manakib, nawekeni sawa baina mabega yenu hapo, wasuddul khalal, na vile vile zibeni mianya, walinu biaidi ikhwanikum, na lainisheni mikono ya ndugu zenu, wala tadharu furujati lishaitan, wala msiache mianya kwa nani mkamwachia lishaitan, yani shetani. Waman wasala saffan, na yeyote mwenye kuunga safu, wasalahu Allah, Allah vile vile atamuunga. Waman qata'a saffan, na yeyote mwenye kukata safu, basi qata'ahu Allah, na Allah vile vile naye atamkata.